Na kila kitu kwa mfano wa kwanza sisi. Haijalishi timu yetu icheze na klabu gani. Uwanjani kama kawaida. Uwanjani kama kawaida. I love you Yanga. Yanga! Yanga! Uwanjani kama kawaida. Uwanjani kama kawaida. Haijalishi nacheza Yanga yetu na klabu gani, tutaingia uwanjani kuisupport timu yetu. Hata kama itacheza na wanasema combine ya soko fulani, sisi tutaingia uwanjani. Tutaingia uwanjani. Uwanjani kama kawaida. Uwanjani kama kawaida. Naam. Kwa ushindi, naam, safi.
Okay, ongea ushindi wa leo mliopata mwembamba.
Kwanza niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mweza yote. Tumetoka nyumbani salama, tumekuja uwanjani, tumefika salama na mchezo umeanza salama na umemalizika salama. Tumepata ushindi wa goli moja.
Pale kwa ajili ya gari. Twende zetu eh?
Naam. Ndio tumepata ushindi wa goli moja. Lakini mimi narudi kwenye maneno ya wahenga. Wahenga waliwaza, wakanena, ikakubalika na kama hawezi kufutika kwamba aliyekula kala, hata kama kaonja goli moja, lakini faida yake ni kubwa tofauti na kama sisi tungepigwa au kama tungetoa moja moja. Lakini sisi tumepata ushindi wa goli moja, tumewatoa wale. Tunaangalia mechi hii inahusika na mashindano gani. Kwa hiyo sasa mimi nitamshangaa mtu atakaye kuja anaanza au mwanaange atakaye kinyonge, ushindi wenyewe goli moja. No. Unaangalia umuhimu wa mechi. Tumemtoa yule, tunaangalia na mechi inayofuata tutacheza na nani? Kiroho safi. Kwa hiyo mimi yote kwa yote napenda kushukuru umoja wetu wa wanayanga kwa sasa. Alafu mimi nashukuru, yani kuna kitu kimetokea ambacho kwa kweli tunaweza ikawa ni mfano wa kuigwa hata kwa nchi za wenzetu. Yanga sasa hivi kama unavyoona, haijalishi Yanga inacheza na klabu gani, watu tunakuja uwanjani, haijalishi tunatoka wapi. Mimi kwa mfano mimi natoka zangu Mlandizi, nakuja kwenye game, kila mechi niko hapa. Unaona? Kwa na wana Yanga wengine wanatoka wengine Chalinze sijui wapi kwa Mbande, wanakuja kuiangalia timu yao, kuja kuipa support. Na ili timu ilishinde lazima iwepo na mashabiki. Mashabiki ni chachu ya ushindi pia, unaona? Na ndio maana siku zote nasema wana Yanga au mashabiki wenzangu, tunapokuwa uwanjani inatakiwa tushiriki wote katika dakika 90 zile kwenye mchezo, tunashiriki wote dakika 90. Tunashiriki kivipi? Mwingine anaweza akashiriki kwa mfano kama sisi wazee wa oya oya. Zuia, mchukue, mchukue, zuia, mali iende mbele. Unaposema mali iende mbele, yani mpira uende mbele, au sio? Kwa hiyo mimi na wale wanaokaa kimya, usione kwamba katulia hivi ukajua labda ashiriki kwenye mchezo. Mwingine anaweza kama ametulia lakini anashiriki kwenye mchezo kwa maombi. Sasa uwezo ukawa unaomba afu maombi mtu unakuta ametulia. Huyo hao ndio wana Yanga. Wana Yanga tumebadilika, nashukuru Mungu na Mungu aendelee kutusimamia, tuendelee kuwa kitu kimoja, tushikamane. Hakuna matabaka, hakuna kukaa mara kinyonge kinyonge. Huyo yeye alikuwa anatumia nguvu nyingi sana ili aweze kuifikia rekodi ya Yanga.
Nani huyo?
Huyo Power Bank FC, Mkia FC, maana sipendagi sana kutaja jina lao. Kwanza ni wa nini mimi niwataje? Na ukifuatilia hata mazungumzo yangu mengi sana huwa sipendi, yani hata nikitaja huwa nataja kwa tabu sana. Wao wanatumia nguvu nyingi sana ili waweze kufikia rekodi ya Yanga. Yanga hakuna wanachokifanya ambacho Yanga hajawahi kukifanya. Yanga tumeenda tumesajili wa Brazili, ndio sisi wa kwanza, wakatoka hapa na wenyewe wakaenda kusajili. Wameenda kusajili, tunaenda unasajili mchezaji. Ete tumesajili Brazil, tumepewa na nyongeza, imekuwa nyanya hiyo. Nyanya zenyewe sasa hivi bei, uwezo unapewa nyongeza, unasema nimepata nyongeza ya mwisho wa siku ya kwapi? Kila haya Yanga amechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Tulishafanya. Yes, tulishamaliza kitambo. Kwa hiyo wao wanarudia tu. Wao wanafuata. Alafu wakikaa na hata neno la chura. Chura wao ndio walikuwa wa kwanza kuitwa chura. Wao jina la chura wao ndio walikuwa wa kwanza kuitwa chura.
Enzizo akiwa msemaji, akiwa Haji na akiwa Jerry Muro, Enzizo. Majina yote ashawaita, matopeni, mchangani, nani, yote. Lakini wanachofanya wao ni kukopi na kupaste. Wanabadilisha tu ile sijui ile ya wanaosema wanakaa Kiingereza kao kale this is nini? Haina haja ya kuyataja. Unaona? Haya, wanasema this is, lakini Yanga ndio wa kwanza kulitamka lile neno. Kwa hiyo wao ndio wanaigaiga kila kitu. Mwana Yanga unakaje kinyonge? Yanga ndio alianzisha hilo neno la kwamba hii ndiyo Yanga.
Unachapa jesi.
Wao wakaja wakabadilisha tu this is.
Unakaje kinyonge?
Kwa nini usianzishe la kwako? Haya, wanakuja wanatuambia sisi tumeanzisha uwanja. Uwanja unaitwaje? Unaitwa, yani unaanza kwanza na jina langu. Kwa mfano mimi ninaitwa Anuari. Anuari au Kigeregere. Uanze eti Kigeregere Sports Arena. Nini? Kigeregere Sports Arena.
Kweli.